Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bwana, kocha anayehudumu katika klabu ya Mamelodi Sundowns, huso mwingine anafahamika kwa jina la Pitso Mosimane, ametangaza kutoongeza mkataba na klabu yake hiyo ambayo anaihudumia tangu miaka kadhaa iliyopita. Mosimane ambaye amekuwa ni mmoja kati ya watu ama makocha bora zaidi pale kwenye ligi ya South Africa ametangaza hatima yake hiyo jana mara baada ya mkataba wake kuwa unamalizika mwezi huu na kuweza kuzungumza kwamba aliyoyafanya katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns yanatosha na anatakiwa aweze kutafuta changamoto nyingine. Habari hizi za kutoongeza mkataba zimeleta tetesi na taarifa kwamba huenda Mosimane akajiunga na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam ambayo na yenyewe imetoka kumtimua kocha wake ambaye alikuwa akihudumu kwa takriban msimu mmoja na nusu. Hapa namzungumzia Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Uchebe ambaye amehudumu kwa msimu mmoja na nusu ndani ya kikosi, mkataba wake ulikatishwa wiki iliyopita kutokana na taarifa mbalimbali za tetesi za kutokuwa na msimamo ndani ya kikosi, lakini pia masuala mbalimbali ya nidhamu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba yakafanya Aussems mkataba wake uweze kukatishwa na bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hivyo mpaka hivi sasa klabu ya soka ya Simba bado iko kwenye mchakato wa kuweza kusaka kocha mpya ambaye atakuja kuhudumu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na kuendeleza pale mahala alipoishia Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Asa tetesi za Mosimane kujiunga na klabu ya soka ya Simba hizi zinatokana na CEO wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Senzo Mazingisa ambaye ni raia wa Afrika Kusini kuwa anaweza kutafuta connection ama ndiyo anaitengeneza hii connection ya Mosimane kuweza kutoka nchini Afrika Kusini kuweza kutua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuinoa klabu ya soka ya Simba. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, klabu ya soka ya Simba iliweza kumwajiri CEO ambaye ni Senzo Mazingisa kutokea nchi ya Afrika Kusini mnamo miezi mitatu iliyopita, na Mazingisa amekuwa akihudumu kwenye nyanja ya uongozi katika klabu ya soka ya Simba kwa takriban miezi mitatu, na amekuwa akifuatilia kwa karibu nyendo za klabu ya soka ya Simba na kuona jinsi gani ambavyo klabu hiyo inaweza kutimiza malengo yake mbalimbali ambayo amejiwekea kwa msimu huu husika. Na kama tunavyofahamu na shabaha kubwa ya klabu ya soka ya Simba pamoja na mwekezaji wake Mohamed Dewji ni kuweza kuhakikisha klabu ya soka ya Simba inaweza kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Ndicho kitu ambacho Dewji amekuwa akikizungumza mara nyingi. Sasa huyu Mosimane ambaye tunamzungumza hivi sasa amekuwa na rekodi bora kwenye CAF Champions League na pia ligi ya nyumbani. Mwaka 2016 Mosimane aliweza kushinda ubingwa wa Afrika akiwa na klabu yake ya Mamelodi Sundowns. Hii ilikuwa ni moja ya rekodi ambazo Mosimane aliweza kuziweka katika mwaka huo 2016. Lakini pia so far kama jinsi ambavyo tunafahamu kwenye shortlist ya makocha wa mwaka 2019 Pitso Mosimane anaonekana hapo akiwa ni moja kati ya wale wanaowania tuzo hiyo bora kabisa barani Afrika kwa mwaka huu 2019. Hii inaonyesha huyu jamaa ana profile kubwa sana katika soka la Afrika akiweza kushinda ubingwa wa Afrika Kusini kwa mara 4 akiwa ameweka kikombe hicho kapuni mara 4 kwenye akiwa na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Huyu jamaa anaonekana kuwa ni master wa soka la bara la Afrika, na pia kwenye CV za makocha hapa Afrika huyu jamaa anashika nafasi ya pili kwa kuwa mwenye CV kati ya Waafrika ambao wana CV bora na nzuri kabisa ya ukocha hapa barani Afrika. Huyu jamaa kusema kitu cha ukweli, ana CV ambayo inaridhisha sana na pia ana mafanikio ambayo ni makubwa katika ngazi ya klabu barani Afrika. Kama utakumbuka mwaka 2016 ambao nimekutajia, aliweza kushinda CAF Champions League akiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia mwaka huo wakija kucheza ile hatua ya Super Cup ambapo anacheza bingwa wa CAF Champions League na bingwa wa CAF Confederation Cup, aliweza pia kushinda kikombe hicho cha CAF Confederation Cup. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa na uwezo na kumaster ili soka la bara la Afrika. Kwa hiyo huyu ndiye Pitso Mosimane ambaye klabu ya soka ya Simba inatajwa kuwa naye kwenye mazungumzo kuhakikisha kwamba anakuja kutoa huduma yake ya kuifundisha klabu ya soka Ya Simba ambayo msimu uliopita kama jinsi ambavyo tuliweza kuona iliishia hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo uongozi kutokana na msimu huu kutoweza kufanya vizuri, umeona ni sahihi kuweza kuachana na Patrick Aussems ambaye uwezo wake yeye uliishia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kutafuta mtu ambaye ana experience na ana uwezo wa kushinda mataji kama haya ambayo ni makubwa. Mosimane ana rekodi hiyo na ana uwezo huo kutokana na CV yake na experience yake ya soka la bara la Afrika, lakini pia kutokana na hiyo ari ya ushindi ambayo ameitengeneza kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns. Amekuwa ni kocha ambaye kwenye historia ya soka la South Africa hawawezi kumsahau kutokana na vitu vikubwa ambavyo ameweza kuvifanya katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, labda hizi taarifa zinaweza zikakamilika kutokana na connection hiyo ambayo amefanya Senzo Mazingisa ambaye na huyu na Mosimane wote ni raia wa Afrika Kusini. Lakini pia tuendelee kusubiri kama anaweza akawa ni miongoni mwa makocha ambao wanaweza kushinda tuzo hiyo, ambao tunaona ameweza kuwa coach of the year nominee, yani amekuwa ni mmoja kati ya wale waliotajwa kwenye vipengele vya wanaowania kocha bora wa mwaka kwenye mashindano ya CAF mwaka 2019, au sio? Lakini kupatikana kwa kocha huyu pia kutaleta changamoto mbalimbali ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ukizingatia kuwa na kocha bora tu ndani ya klabu kunaweza kusilete matokeo ambayo yanaweza yakatamaniwa na viongozi ama na benchi la ufundi, lakini pia kuwa na wachezaji ambao ni sahihi, lakini pia kuweza kujenga nidhamu ya timu na wachezaji ambao wana uwezo kama jinsi ambavyo watazamaji wengi ama wapenzi wengi wa klabu ya soka ya Simba wanaamini kwamba klabu ina wachezaji ambao ni wa kimataifa na wana uwezo wa kuweza kufika hatua za mbali kabisa, kuweza kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kocha sasa atakayekuja kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba anatakiwa aweze kutengeneza ile spirit ya ushindi na kuweza kuona jinsi gani ambavyo klabu inaweza kufikia malengo ambayo yameweza kuwekwa na uongozi. Ni kitu ambacho kitaifanya Simba iweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama jinsi ambavyo unafahamu, msimu uliopita Simba ilikuwa ina ile ari ya ushindi na walikuwa mechi za ugenini wakipoteza, wakirudi nyumbani kocha anawapa ile ari na msisimko kwamba tunaanza upya, tusahau yale yaliyopotea, yale yaliyotokea kwenye mechi za ugenini. Lakini sasa msimu huu imeonekana ile ari imeweza kupungua, ndio maana Patrick Aussems akaweza kuoneshwa mlango wa kutokea na tetesi ambazo zinaweza kusema hivi sasa Pitso Mosimane anaweza muda wowote kuwatangazwa kama kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, lakini pia ningependa wewe uniachie comment yako kutokana na CV hii ambayo nimeweza kukueleza ya Pitso Mosimane ambaye anahudumu kwenye klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Je, unahisi anafaa kuweza kuja kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba ama Simba itafute kocha mwingine?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.